Yo, what's good my people? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa najuzana vitu ambavyo vimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kumake headline kwa asilimia kubwa sana kutokana na issue ambazo zinawahusu macelebrity wakubwa kutokea hapa 255. Na you would know kuna issue kubwa ambayo ina trend right now katika mitandao ya kijamii na kwa asilimia kubwa imekuwa ni gumzo sana kwa sababu inawahusu wa macelebrity ambao wanafuatiliwa kwa idadi kubwa ya watu, lakini pia engagement yao imezidi kutesha kuleta, naweza nikasema kama vile hamasa kubwa sana na kuendelea kutisha kila siku, kwa sababu idadi kubwa ya watu inazidi kuwapa attention na kuzidi kuwafuatilia kwa kiasi kikubwa sana. So kuna moja ya issue ambayo ina blow up sana katika mitandao ya kijamii na direct ikimuhusu superstar kutoka hapa 255, na huyu si mwingine bali ni Zuchu, na pia imeweza kurise pia kipande cha South Africa pia ambako huko kuna superstar ambaye anaitwa Zari the Boss Lady, ambaye hawa watu wawili bwana wamekuwa katika relationship naweza nikasema ya kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini uhusiano wao huu bwana umekuwepo pia una quarrels nyingi sana na misunderstanding nyingi sana ambazo zimekuwa zikisababisha bwana wanakuwa wanagongana gongana kwa mara nyingi na vitu kama hizo. Lakini kuna jambo ambalo wanasema bwana, ukiuliwa kwa upanga, ukiua kwa upanga basi utakufa kwa upanga. Kuna siku bwana, kuna jambo zito ambalo liweza ku happen na likamkuta Zari the Boss Lady baada ya moja kati ya picha yake ikiwa ina trend ikimuonesha kwamba Zari the Boss Lady bwana, sura yake ilivyo ya halisi imeweza kuvuja na vitu kama hizo. Ni moja kati ya picha kama unavyoiona hapo ilivyo iliweza kuzua gumzo kwa kiasi kikubwa sana. Ni moja kati ya issue ambayo kiukweli iliweza kumuumiza sana Zari the Boss Lady, lakini tu ni kwamba alikuwa hana namna ya kuweza kufanya kwa kitu chochote kile juu ya hichi kilicho happen. Lakini moja kati ya wahusika direct ambao walisababisha hii kitu kuweza kwenda viral zaidi, basi Zuchu alikuwa ni mshirika namba moja kabisa. So Zari the Boss Lady ni kama vile alikuwa ametunza kile kitu baada tu ya kuweza kuona kwamba Zari the Boss Lady bwana ameweza kukumbwa na hii kadhia ambayo Zuchu ameonekana direct anahusishwa hapo ndani. So baada bwana ya muda mchache siku ya leo bwana, alichokifanya Zari the Boss Lady ameweza kurudisha pigo zito zaidi ambalo of course limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu, lakini pia kuweza kumhuzunisha Zuchu kwa kiasi kikubwa sana kutokana na kwamba kile alichoweza kufanyiwa ni kama yeye ameweza kumfanyia mara mbili yake. So maumivu yale aliyopata Zari the Boss Lady ni kama Zuchu anayapata mara mbili yake kutokana na namna ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kuiwasha hii shughuli, na hii ni baada tu ya kuweza kuiposti bwana wangu picha ambayo ikimuonesha Zari the Boss Lady, zikimuonesha Zuchu akiwa katika muonekano wake huu hapa kama unavyoiona hapo, na kuweka hii kwamba ndio sura halisi ya Zuchu ambayo Diamond Platnumz bwana ameweza kudata nayo na kujikuta kwamba ameweza kufall in love in deep kabisa. So hii ni moja kati ya picha ambayo imezua mgogoro mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuwaonesha kwamba kweli bwana kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina happen katika mitandao ya kijamii na vimekuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana. So hii inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kuhubiri, naweza nikasema kama vile aliweza kushushwa ile mudi yake ya siku ambayo alikuwa nayo kwa kutokana na ile picha ambayo iliweza kusambaa ikiweza kumuonesha kwamba ile ndio sura yake halisi. So baada ya kupata chance kama hii ya kuweza kupata picha ambayo ikimuonesha Zuchu yupo katika muonekano kama huu, ameweza kudai kwamba huu ndio muonekano halisi kabisa wa Zuchu copyright. Alivyo Zuchu basi ukimweka na hii picha ndio inakudedicatia maana halisi ya kwamba kuna mapacha wanaofanana. So hii imekuwa ni gumzo sana kwa kiasi kikubwa sana na imeweza kumfanya pia Zuchu bwana kuweza kukasirishwa sana na hichi kitu ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukifanya, ambacho hichi bwana ni kama vile alikuwa anarudisha yale maumivu yake ambayo aliweza kuyapata kipindi cha way back, ambacho of course Zuchu aliweza kushare picha ya Zari the Boss Lady ikiweza kumuonesha yupo katika hali ile mbaya zaidi ya maisha magumu, akionyesha katika kipindi ambacho anaweza nikasema ni hard season kwake, kwa sababu right now yupo soft kweli kweli kutokana na maisha ameweza kunyooka, kila kitu kipo katika mstari wake na vitu kaa hizo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
4. So imekuwa ni balaa zito sana kwa sababu imempa wakati mgumu sana haswa Zuchu kuweza kujikuta kwamba anashindwa kuweza kujiexpress ye mwenyewe kwa kutokana na hii picha ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii. Na kumbuka kwamba kuna nchi pekee ambayo inapenda vitu ambavyo sio serious, basi ni hapa Bongo 255. Kwa hichi ambacho kime rise up kimeweza kupata mass influence kwa kiasi kikubwa sana, kikiweza kumuonesha kwamba Zuchu bwana, muonekano wake huu ni kama vile umeweza kumfaa sana, lakini hii bwana ina impact za aina mbili. Kuna impact ambayo of course inaenda kumwathiri superstar mwenyewe ambaye ni Zuchu asilimia kubwa mentally, kutokana na kwamba vitu kama hivi inaenda kudistort ile mentally yake ya kuweza kuona kwamba anakuwa anapunguza ile confidence ambayo yuko nayo na kujikuta anakuwa anapata na ile anxiety au uoga wa kushindwa pia kuweza kufanya mambo yake mengi sana. Kumbuka ni artist na of course artist muda mwingi inabidi awe na muonekano ambao ni mzuri, lakini pia ukiachana kuwa na muonekano mzuri, hata mindset yake iwe katika positive vibe kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kama haitakuwa katika positive vibe it means atashindwa pia kucreate muziki mzuri ambao of course utaleta impact katika industry na kufanya idadi kubwa ya watu iweze kuvibe katika level ambayo inakuwa ni ya hali ya juu kabisa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hiyo ni moja kati ya picha ambayo ameweza kuzua gumzo kwa kiasi kikubwa sana, na ile caption ambayo ameweza kuiandika Zari the Boss Lady ndio ambayo imeweza kumvuruga sana Zuchu, lakini pia imeweza kumshangaza sana Diamond Platnumz. Kumbuka Diamond Platnumz bwana ni mtu ambaye of course amekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na watu wawili, nikimzungumzia Zari the Boss Lady na Zuchu kwa vipindi tofauti tofauti. Tuliona kwamba Zari the Boss Lady alikuwa nao kwa kipindi cha mara ya kwanza na of course akafanikiwa kuweza kupata naye watoto wawili ambao wanaitwa Tiffah na Nillan, lakini right now bwana yupo na Zuchu ambaye of course picha hiyo imekuwa ni gumzo sana na ikitrend sana katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho hata kwa yeye pia kimeweza kumshangaza kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuona kwamba hii ni nini. Nakumbuka pia Zuchu age yake inazidi kwenda, so ule uzee unapozidi kumnyemelea inazidi kumpa picha zaidi ya kuweza kuonesha kwamba itakuwa balaa sana hapo akizeeka, lakini pia inampa picha pia kuweza kuona kwamba kweli wale ambao walikuwa wana compare kati ya Zuchu, Zari the Boss Lady na Tanashadona kwenye swala la uzuri, basi kumpa credit Tanashadona kuwa wa kwanza au Zari the Boss Lady kuwa wa kwanza walikuwa hawakosei, na Zuchu kuwepo wa mwisho walikuwa hawakosei, kutokana na aina muonekano ambao Zuchu yuko nao ambao of course unaonyesha dhahiri shairi kwamba kweli hayupo katika astahili kukaa kwenye ile lenki ya wale watu wawili, kutokana na wale watu wawili wana muonekano mzuri sana machoni. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.